Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye unanisikiliza muda huu, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa namna ambavyo Mungu amekulinda, amekupigania, amekutunza katika mwezi ambao leo ni tarehe ya mwisho wa mwezi huu wa 8. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, nami na maombi ya shukrani kwa namna ambavyo Mungu amefanya katika maisha yako katika kipindi hiki cha mwezi wa 8. Lakini baadaye nitaachilia neno ambalo neno hili natamani tunapoimaliza siku ya mwisho ya mwezi huu wa 8, kuna vitu viweze kutokea katika maisha yetu. Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ananifuatilia muda huu. Asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa sababu wewe Mungu umempigania na kumlinda na kumtunza. Asante kwa sababu nguvu zako zimedhihirika katika maisha yake. Kuna mahali alipita palikuwa ni mahali pagumu, lakini nguvu zako zikamwezesha, nguvu zako zikamsaidia. Kuna maeneo hayakuwa rahisi yeye kuvuka, lakini kwa sababu Mungu ulikuwa pamoja naye, ulimvusha mahali hapo. Inawezekana kuna maeneo mengine alifikiri ndio mwisho, alifikiri ya kwamba vitu haviwezekani, lakini Mungu ukafanya, ukatenda. E Bwana, wewe ni Mungu utendaye, ufanyaye. Wewe ni Mungu ambaye unafanya zaidi ya vile ambavyo tunawaza. Ni Mungu ambaye unafanya, e Bwana, zaidi na zaidi. Ni Mungu unayetenda, e Bwana, zaidi na zaidi. Majira yalihimidiwe jina lako Mungu, kwa namna ambavyo umeshughulika na maisha ya huyu msikilizaji, kwa namna ambavyo umemtunza, kwa namna ambavyo umempigania, kwa namna ambavyo e Bwana umeiachilia neema kwenye maisha yake, kwa namna ambavyo umeachilia nguvu kwenye maisha yake, kwa namna ambavyo umeachilia e Bwana uweza wako kwenye maisha yake. E Bwana, amefanya biashara kwa siku zote 31. Mungu umemwezesha kwenye hiyo biashara. Ameenda kazini kwa siku 31. Mungu umemwezesha pale alipoumwa, Mungu ulimponya e Bwana, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani. Pale alipochoka Mungu ukamtia nguvu, akaendelea mbele. Majira haya Mungu, ninaomba neema yako, neema yako itembee pamoja na maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpendwa ambaye unanisikiliza, nimesukumwa sana ndani yangu kukutamkia maneno haya, ikiwa leo ni siku ya mwisho katika mwezi wa 8. Mungu amenipa neno hili kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 2 mstari ule wa 3. Neno kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari ule wa 3. Na ukisoma neno lile kuna maneno mazuri pale. Mungu anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia jinsi mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Kwa nini nimesoma neno hili na kwa nini neno hili nimeachilia katika maisha yako? Unapomaliza mwezi huu wa 8, unapovuka mwezi wa 8 kwenda mwezi wa 9, sitamani uvuke na tatizo uliokuwa nalo. Sitamani uvuke na shida uliokuwa nayo. Sitamani uvuke na majaribu uliokuwa nayo. Sitamani uvuke na hiyo vita uliokuwa nayo. Inawezekana kuna vitu kwako haviendi. Inawezekana kuna mambo kwako ni magumu. Inawezekana kuna hali kwako zimekuwa ni hali ambazo hata wewe mwenyewe umezizoea na watu wamekuzoea. Ni hali mbaya lakini haziondoki. Ni vitu vibaya lakini haviondoki. Ni matatizo hayaondoki. Majira haya neema ya Mungu inashuka pale ulipo. Siku hii inapoisha, siku hii ya mwisho wa mwezi inapoisha, ninaamuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, chochote kilichokuwa kwenye maisha yako ambacho kilileta huzuni, kilileta hofu, kilileta shida, kilileta tatizo lolote, ndiyo mwisho wake. Kama ambavyo leo ni siku ya mwisho, na tunapovuka katika siku hii ya mwisho kuingia katika siku mpya, siku ya kwanza ya mwezi mpya, ninaamuru kila ugumu, kila tatizo, kila jaribu, kila kikwazo, kila vita ikawe mwisho leo, ili unapovuka uvuke na vitu vipya vije katika maisha yako. Ninatangaza huo ugonjwa ukuachie katika jina la Yesu.
Ninatangaza huo ugonjwa ukuachie kwa damu ya Yesu Kristo. Huo ugonjwa ukuachie, huo ugonjwa ukuachie, huo ugonjwa ukuachie kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninatangaza huo ugonjwa ukuachie. Ndiyo, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kufunga na kufungua, nami naitumia hii mamlaka. Ninafunga hiyo roho ya ugonjwa uliokuwa ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, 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 ndiyo. Pale ulipo, kama kuna eneo lolote, kama kuna sehemu yote kwenye mwili wako unasikia maumivu au ilikuwa inakusumbua kwa muda mrefu, unaweza ukaweka mkono wako pale ulipo. Na haya maombi tunapokuwa tunaomba, kuna kitu Mungu anafanya, anaziachilia nguvu zake pale ulipo. Mimi sijui uko wapi, inawezekana uko nyumbani au unatembea barabarani na unanisikiliza saa hii, lakini naachilia nguvu ya Mungu kwenye huo mkono ambao umeweka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na huo mkono ambao umeweka ukaambatane na nguvu ya Mungu, na huo ugonjwa uliokuwa ndani yako ukuachie sasa, ukuachie sasa, ukuachie sasa, ukuachie sasa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, ndiyo, kuna mtu ninamuona Mungu anamgusa sai, alikuwa kitandani hawezi, lakini anapokea nguvu, anapokea nguvu, anapokea uweza, anapokea uweza. Ndiyo, kuna uweza unaotokea, kuna nguvu inayotokea, kuna nguvu ambayo inamgusa na anasimama tena, anasimama tena. Kuna nguvu inayomgusa, ndio huo ugonjwa unamwachia, huo ugonjwa unamwachia. Kuna nguvu inayomgusa kwenye hilo tumbo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inainyunyiza damu ya Yesu, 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 ninainyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndiyo ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninainyunyiza damu ya Yesu, ndiyo hilo tumbo likafunguliwe, hilo tumbo likafunguliwe, hilo tumbo likafunguliwe. Ninaamuru sasa, ewe tumbo, funguka, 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 funguka katika jina la Yesu, funguka, funguka. Ninalifungua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafungua, ninafungua, ninafungua kila kilichofungwa kwenye maisha yako, ninakifungua saa hii, ninakifungua, ninakifungua, ninakifungua leo. Ninatangaza kama ishivyo Bwana, ndiyo mwisho wa hilo tatizo lililokutesa kwa muda mrefu, ndiyo mwisho wa hiyo huzuni iliyokutesa kwa muda mrefu, ndiyo mwisho wa hiyo shida iliyokutesa kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, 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 ndiyo. Mahali popote ulipo, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Kuna nguvu inapita, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Kuna nguvu inapita, hiyo nguvu ipokee, hiyo nguvu ipokee, hiyo nguvu ipokee, hiyo nguvu ipokee, hiyo nguvu uipokee, ipokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Ndiyo, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita kwenye huo mwili, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita kwenye huo moyo, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, na hiyo nguvu inayopita inakukomboa, hiyo nguvu inayopita inakusaidia, inakuvusha, inakutoa eneo moja kwenda eneo lingine. Hiyo nguvu inayopita inaachilia, inaachilia amani ndani yako, inaachilia uponyaji, inaachilia neema ya Mungu, inaachilia kibali, inaachilia kuendelea mbele, inaachilia mafanikio kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru popote palipofungwa, popote palipofungwa, imeandikwa yeye aliyefungwa atafunguliwa upesi, nami ninamfungua upesi mtu huyu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa ya kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, hakuna asemaye rudisha, hakuna asemaye rudisha, hakuna asemaye rudisha. Lakini mimi nimesimama kwenye zamu hii majira haya, ninarudisha, ninarudisha chochote walichomwibia, chochote walichomwibia kwenye maisha yake, ninarudisha, ninarudisha. Ninatangaza mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, mwezi wa tisa, iandikwe ya kwamba ndiyo mwanzo wa miezi katika maisha yake, na chochote kilicholiwa na adui kikarudishwe, iwe kwenye kazi kikarudishwe, iwe kwenye biashara kikarudishwe, iwe mahali popote kikarudishwe, popote pale kikarudishwe, by force by power. Ninaachilia hiyo nguvu, hiyo nguvu ninaituma, hiyo nguvu ninaituma, hiyo nguvu ninaituma, hiyo nguvu ninaituma. Kila roho zilizojipanga, kila roho zilizoachiliwa ili zimfunge mtu huyu kwa jina la Yesu, roho zilizosimama kuweka kizuizi, ninaamuru kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, hizo roho zimwachie, hizo roho zimwachie. Ninaacha kuzungumza naye, nazungumza na hiyo roho iliyokuwa ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Sikia ewe roho Ya mauti ninakuapisha, ya mwachie mtu huyo, mwachie, mwachie. Ninakuapisha ewe roho ya mauti, roho ya mauti ninakuapisha, roho ya mauti ninakuapisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake akawe mzima, akawe na uhai tena kwa jina la Yesu. Huyu mtu hatakufa, hatakufa, hatakufa kwenye hiyo mauti mlioituma, hatakufa, hatakufa. Ndiyo, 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 kuna mtu Mungu anamkomboa, kuna mtu Mungu anamkomboa, anamkomboa, anamkomboa na nguvu zake, nguvu zake Mungu anapita na nguvu zake. Ndiyo, hiyo mauti inaondoka. Ninaona mauti iliyopenya madirishani, kuna mauti ilipenywa, kuna mauti ambayo ilipenyezwa kwenye ndoto ulizokuwa umeota. Kwa jina la Yesu, majira ya mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka, mauti inaondoka kwa jina la Yesu. Ndiyo, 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 unakuwa mzima. Pokea uzima, pokea uhai, pokea uhai, hata kwenye zile biashara ambazo roho ya mauti ilikwisha kuingia na ikaua, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Mungu inapita na hiyo nguvu inauisha, hiyo nguvu inauisha, hiyo nguvu inauisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafungua kila palipofungwa, ninafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia neema ya Mungu kwa mtu huyu, ninaachilia kibali cha Mungu kwa mtu huyu. Mwezi huu ambao ndio mwisho leo, hii siku ya mwisho ya mwezi wa 8, kila kilichomtesa mtu huyu iwe mwisho kwa jina la Yesu. Huyu mtu hatateseka tena, hatosumbuliwa na magonjwa tena, hatosumbuliwa na tabu tena, hatosumbuliwa na matatizo tena. Naachilia nguvu ya Mungu kwenye maisha yake kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, ninakubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki, neema yake iwe juu yako. Usisahau kufuatilia siku ya kesho, tutakuwa na maombi ya kuomba kwa ajili ya siku ya kwanza ya mwezi mpya, siku ya kwanza ya mwezi mpya. Nitaachilia baraka ya siku ya kwanza ya mwezi mpya itakayotembea na wewe kwenye maisha yako siku zote, na hiyo baraka itaachilia ulinzi kwenye maisha yako, hiyo baraka itaachilia neema, hiyo baraka itaachilia mafanikio katika mwezi wote wa 9, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikutakie wakati mwema.